Jumamosi ya tarehe 15 Februari kwa hakika itasalia kwenye kumbukumbu za Wakenya wengi, ikiwa ni siku ya kusherekea na kwa wengine ikawa ni siku ya huzuni, lakini cha mno sana ikawa ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto, hata baada ya kuweka kama ajenda yake kubwa ya kuhakikisha Raila Odinga ameshinda uwenyekiti wa AUC, mwishowe haikugonga ndipo na badala yake uwenyekiti ukanyakuliwa na Mahmoud Youssouf kutoka taifa la Djibouti. Ni matokeo ambayo yameibua maoni mseto, wengi wakimkaribisha Raila Odinga nyumbani afanye kazi. Kwa mfano hapa ni seneta wa Kiambu alichapisha kwenye mitandao yake ya kijamii na kusema, "Raila, you fought your fight and give it your best, but know this, you are not the problem. Sasa kuja nyumbani usononeke pamoja na remember you have the majority in parliament." Mtazamaji wangu, ningependa utazame baadhi ya maoni ya Wakenya.
Kwa hivyo tunamkaribisha sana na tunamtaka sana. Karibu nyumbani.
Huko ni kama alikuwa ameenda kufishwa na huko. Ndio siasa huku kwanza hiyo imerudi nini chini. Sisi tuna furaha juu sasa kimeumana.
Ni matokeo ambayo Wakenya wengi walikuwa wameshatabiria kwa kiasi kikubwa kumpigia upato Mahamud kupitia mtandao yao ya kijamii. Wengine tayari walikuwa wameshamnyoshea William Ruto kidole cha lawama.
Kosa hiyo kiti. It is because of Kasongo. Si baba, ni kwa ajili ya Kasongo. Kwa sababu kijana, jina ya Kasongo huku nje ni mbaya sana. Ni kwa ajili ya Kasongo. Akikosa in one week's time, tafadhali hapa Ng'ia Mukurume.
Hata hivyo, wajumbe hasa wapinzani wa serikali wameshatabiri yatakayojiri punde tu Raila Odinga atakaporejea nyumbani. Mjumbe wa Githunguri Gathoni Wamuchomba kupitia chapisho zake kwenye Twitter amechapisha na kusema, "Kimeumana huko Addis. Now they are preparing for another lie. A prime minister through NADCO report implementation just to keep Baba busy. It is the wrong con." Kulingana na Wamuchomba, serikali chini ya uongozi wake Rais William Ruto itakuwa tayari kumpa Raila Odinga kiti cha waziri mkuu ili mradi awe busy. Kwa maoni yangu, iwapo haya yote itafanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha Raila Odinga anashirikiana na kuunga serikali mkono, hivyo basi kudhoofisha upinzani. Lakini haya yote kulingana na mjumbe huu itakuwa ni udanganyifu ambao hautadumu. Je, tuyatarajie yapi pindi Raila Odinga atakaporejea nyumbani? Huenda matokeo haya yatakuwa mwamko mpya wa siasa za hapa nchini, na huenda pia ili kuleta utulivu wa kisiasa, wengi watafurushwa serikalini.